Ni kweli, yani kwamba mtu ukiwa na stress kitu chochote unaweza ukafanya, yani ufanye kwa moyo wako, lakini utafanya tu ili mradi tu bwana mimi najiridhisha, unaelewa? Kwa hiyo sisi hatujui kama ana mwanamke, sisi tunajua tu kwamba alikuwa na mwanamke wake fulani, lakini sasa hivi ameachana naye. Kwa hiyo sasa hivi yupo katika tu kufanya kazi zake, kujitahidi kuondokana na ile nani aliyokuwa nayo.
Kwa hata ile video ambayo alionekana sijui anamkisi mdada ile ambayo aliweka kwenye Insta story yake ile, unahisi ile zilikuwa stress tu zile?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa hapo ndo unaweza ukatambua hivi mwanaume mwenye akili yake anaweza akafanya vitu kama vile, ndo ujue kwamba moja hapo hapo ndo ujue kwamba yule mwanaume hayuko sawa.
Na mimi no, actually I didn't.
Na ulimuuliza kwa nini anakufanya?
Niliona kama it's very pointless. So yeah.
Naam, tunakumbuka wakati wa kile kisa chake cha kwanza cha kupata mtoto nje, alisema atatembea kwa miguu aje akuombe msamaha, baby baby nisamehe, na tuliona umemsamehe.
And finally,
Sasa hivi akija akuombe msamaha, vipi upande wako?
See, ashakuja one time sehemu the time kipindi amezaa na ule dada fulani. So right now that trust I think has been broken. Sioni kama inawezekana tena.
Na hakuna watu wamewatuma, manake nafikiri umemblock na vitu kama hivyo. Hakuna watu wamewatuma kuja kuzungumza na wewe kuomba msamaha?
No comment.
Tuangalie uvumi ambao unasema labda hii ni kiki, hamjaachana. Ni kweli ama watu wanaingilia tu?
No, yani tumeachana kabisa. It's done.
Na yeye amekubali, unajua kama amekubali ama bado ana mipango ya kuja kuomba msamaha?
I don't know. I haven't heard from